Hamjambo, siku ya leo ningependa niongee kuhusu madada, mabinti wetu pamoja na vijana wetu. Ningependa tuongee kuhusu mabinti zetu kwa sababu katika wakati wa saa hizi maisha ilivyo ya dunia venye inaenda na venye katika social media yale wanaoona na wanaodhania ya kwamba ndio inastahili kuwa katika maisha yao, ni vizuri kuwaeleza warembo wetu ya kwamba hayo tu sio maisha ambayo mnaona kwa social media. Lakini ni vizuri tuwajulishe na waweze kuelewa ya kwamba vitu za dunia, yale ambao wanaona kutamani, sio hiyo tu ndio itakuletea kwamba ukamilifu wa wewe kuwa mdada. Lakini ni vizuri kuongozwa katika mambo na matendo yanayostahili kufanyika katika kimaisha, na hayo matendo ni kwenda kufuata njia inavyostahili. Katika hiyo njia inayostahili kuweza kuelewa na kujua ni kwamba maisha ya sahizi, jinsi maisha inavyokuwa sahizi, mabinti wanaamini ya kwamba utajiri ama maisha ya juu ndio inayostahili katika maisha. Hawaamini ya kwamba unaweza kuanza na mwanamume katika maisha ya chini, na katika yale pale Mungu atakupeleka katika kimaisha, yote ni kwa neema ya Mungu. Na kwa yule ambao umeanza naye chini ndio inafaa sana, kwa sababu inaonyesha ya kwamba kweli umempenda kwa kweli, bali si kujifanya ama kutamani matamanio ya yale yote umeona katika maisha yake, lakini umemtamani na kweli. Ndio maana pia unapata wanaume wa sahihi wanadanganya wanawake ama madada kwa sababu ya hela, wakiamini ya kwamba wakiona hela tayari watakubalika, hata kabla yeye mwenyewe hajakutongoza ama hajakuambia kwamba amekupenda, lakini kwa sababu umeona kuna gari kubwa, umeona kwa sababu ana maisha mazuri makubwa, yeye anaona ya kwamba tu akikuonyesha pesa tayari utajileta mwenyewe. Na ndio unapata inapoteza watoto wetu, inapoteza mabinti ambao wale katika kuolewa kwao unapata hao wenyewe wana delay maisha yao kuolewa kwa sababu ya yale matamanio walioko nayo katika mawazo yao. Mawazo inajalisha sana katika kutamani yale unataka. Ndiyo ni sawa kutamani mazuri, ndiyo ni sawa kutaka maisha mazuri, lakini ukienda kushikana na huyu kaka, mawazo yako inakwambia nini? Inakwambia kwamba unamtaka kwa sababu ya utajiri, ama unamtaka kwa sababu ya maisha mazuri, ama kweli umemtaka, umemkubali kwa kweli. Maana kwewe kumkubali kwa kweli inamaanisha kwamba umemkubali kwa moyo, na katika ile moyo hujachagua ya kwamba ni utajiri wake, hujachagua ya kwamba ni gari yake, hujachagua ya kwamba ni maisha mazuri makubwa ndio umekimbilia yeye wewe kutaka kuolewa na yeye. Lakini ni vizuri kuelewa ya kwamba mpende huyu kijana kwa kweli, na hayo yote Mungu ataleta. Na ni vizuri pia kuangalia future ya huyo mwanamume ikoaje. Na ni vizuri pia wakati unaitwa na kijana, maybe muende kwa date, muende kukutana. Usiwahi dharau mwanamume yoyote ambaye anakuita date. Huwezi kujua kwamba huyo ndio destiny wako. Huwezi kujua kwamba huyo ndio Mungu aliyekupatia. Lakini wengi unapata wanapuuza kusema ya kwamba huyu anifai, huyu ni mweusi, huyu ni mrefu, huyu ni mfupi, huyu anipendezi, sioni kama ako na hela, sioni kama maisha mazuri, Ama maybe ukijua pale anaishi unasema ai, huko anaishi wapi? Kwa slums, anipeleke kwa slum. Ai, kwa slums mimi siwezi kwenda kuishi. Tayari moyo wako ushamjudge. Hujampatia hata nafasi, hujataka hata kumsikia, hujatamani hata kutaka kumkaribia ili uone ujue ya kwamba kama kweli ni Mungu amekuletea huyu mume ama ni nini. Lakini unapata miaka ikishaenda ndio sasa mtu anaanza kulia, oh Mungu, mbona mimi, mbona sijapata bwana, mbona miaka inaenda, wenzangu wanaolewa, wenzangu wanaoa, wenzangu maisha yao imeenda mbali zaidi, lakini mimi niko pale pale. Lakini wewe ukijiangalia katika mawazo yako unafikiria nini? Wakati mwanamume yoyote amekuja tu kukutongoza, wewe kwa mawazo yako unafikiria nini? Nakumbuka siku moja bishop wangu ambao anaitwa Bishop Tengu Yoka alituhubiria akasema ya kwamba kila seasons inakuja na wakati yake, kila seasons. Na katika kila seasons kuna seasons ya ndoa, kuna seasons ya kazi, kuna seasons tofauti tofauti ambazo zinakuja. Ukiona ya kwamba kuna seasons ambayo imekuja, wanaume wanakuja kufuatana na kila mmoja wanasema wanataka kukuoa. Dada, hiyo ni wakati wako. Fungua macho. Wacha Mungu akuchagulie, hakupe yule anaostahili katika muda huo. Maanake hiyo ndio wakati wako. Mungu amefungua mlango ya wewe kuweza kuolewa. Isiponyoke. Wewe najua utauliza kwamba nitajuaje ya kwamba huyu ndio wangu, huyu ndio wangu, huyu ndio wangu. Mungu atakuonyesha. Kumbuka Mungu alisema kwamba katika maandiko, my sheep hears my voice. You will know the voice of God akikwambia kwamba huyu ndio mwanamume wako. Bora tu usiangalie vitu vya nje, lakini angalia undani wa huyu mwanamume. Usitake kuangalia nje yake, usitake kuangalia mavazi yake, usitake kuangalia mali ile ako nayo, usitake kuangalia ile maisha mazuri ako nayo, lakini angalia moyo wake, msikize. Na najua wengi sana wanataka kutaka ile, wanataka kusikia ile itawafurahisha na itawafaidisha hao wenyewe. But kubali Mungu akuongoze na wewe uweze kufuata njia za Bwana na utapata. Unapata ndoa mingi sana zinaanguka, ndoa mingi sana zina msuko msuko, kwa sababu ukiangalia katika ile chaguo ulichagua wewe, uliona ya nje, ulitamani ya nje, uliona ya nje, lakini ukifika pale unapata mambo ni tofauti. Na ndio hiyo mablunders mingi sana sisi wakina dada tumekuwa tukifanya. So ni kuomba Mungu akuongoze ili upate mume anaostahili, anaofaa. Usiangalie kwa matamanio ya macho yako, usiangalie kwa kutamani kwako yale ambayo yatakufaidisha wewe ama yatakufurahisha wewe. Angalia na umwambie Mungu ya kwamba nipe yule mume atakayonifaa, yule mume ambao unaona ni sawa, Mwenyezi Mungu, na nitaweza kukaa naye. Unaweza pata mwingine anasema kwamba mi napenda vitu fulani, ningependa pia nipate yule mwenye anapenda. Mimi napenda kufanya hivi, ningependa nipate venye yule anafanya hivi. Wacha nikwambie, katika ndoa hakuna wenye wanaletwa pamoja wakiwa wanapenda kitu moja. Watu wako tofauti kabisa, hamtafanana. Watu wako tofauti kabisa, the opposite kabisa. Unapata kama huyu ni mkimya, huyu anapenda kupiga story. Unapata huyu akiwa Mtu wa watu, huyu mwingine si mtu wa watu. Unapata kama huyu anapenda maybe kukuwa active ama ni mchangamfu, unapata huyu mwingine ni mtulivu. Sasa kwa nyinyi wawili mnaletwa pamoja ili mfundishane. Katika huyu ako active, atamfundisha mwenzake mwenye yuko mtulivu. Na katika huyu mwenye ako utulivu atamfundisha huyu mwenzake ambaye yuko active. Na hapo ndio sasa ndio inaitwa kitu kimoja. Kwa sababu ya nini? Mmekubaliana yale changamoto ambazo mmepatana nazo katika kila mtu ako nazo, mmezileta pamoja na kuzifanya kitu kimoja. Na kuweza sasa nyinyi mkiwa pamoja mnafundishana. Ukipata maybe huyu hajajua kucommunicate na watu, huyu mwingine anajua kucommunicate na watu. So huyu analetwa kuwa msaidizi wa mwenzake, ili kwa sababu huyu hajajua kucommunicate, anakuja kumsaidia mwenzake waweze kucommunicate. Na huyu pia kama hajui kucommunicate, huyu atamsaidia. So ndoa, msidhani ya kwamba ni kitu ambayo unakuja we mwenyewe kufaidika. Hapana, nyote mnafaidika. That's why ni vizuri ukiingia, ukisema unaingia katika ndoa, unaenda kuolewa, nenda na mawazo ya 100%. Ukienda na 50%, hiyo ndoa haitadumu. So ni vizuri utayarishe mawazo yako ya kwamba unataka mume ambayo kweli ni yule Mungu aliyokuchagulia, sio kwa matamanio yako, sio kwa yale unataka ya kwamba hivi ndo nataka na hivyo ndo itakuwa. Huyo utamtafuta, utamtafuta na atakuja wa uongo, maana tayari shetani yuko hapo anasikia yale unataka, atakuletea huyo unaotaka na atakuwa wa uongo. Lakini akishafika kwa nyumba, mkishaingia kwa ndoa, mmeanza kuishi, ndo utajua haujui. Hapo ndo unaona true colors ya mtu, si venye yeye alikuonyesha, lakini sasa hapo unaanza kuona utofauti. So warembo wetu, wacha Mungu awachagulie mume yule atakayefaa kulingana na matamanio yako ya kimoyo. Wacha iwe ya kweli. Ukikuwa chuzi, utakaa hapo miaka nenda miaka rudi, yule unamtafuta humpati, maanake hayupo. Kwa sababu hayupo, yule atakayekupatia ni Mungu mwenyewe ndo atakupatia, na uombe akusaidia kupatia yule atakaofaa. Na nikisema yule atakupatia yule atakaofaa ni kwamba kubali kwenda date. Date haimaanishi kwamba unaenda kulala na mwanamume. Date inamaanisha unaenda kumsikiza. Kuwa mwanamke mdada ambao uko tayari kusikiza. Kuwa na masikio ya kusikiza. Umsikie anasema aje. Lakini usidharau wakati ukiambiwa twende tukakunywe kahawa ama twende nikakununulie soda. Nenda mahali ambapo unajua kwamba utakuwa safe kama una wasiwasi. Nenda mahali unajua utakuwa safe, mahali ambapo hakuna chochote kibaya kitakachotendeka, lakini utajua kwamba mtaenda kama hoteli, mahali ambapo kuna watu wengi, ambapo pia wewe utakuwa utafeel safe ya kwamba nikitoka hapa nitaenda nyumbani. So mwache maringo. Mwache maringo mkisema kwamba nataka huyu mwenye hela, nataka huyu mrefu, nataka huyu mfupi, nataka mweupe, nataka mweusi. Dada, ukichagua miaka nenda miaka rudi, utakuwa unachagua, unachagua, hupati unachotaka. Huyu akija siye, yule akija siye. Sasa kama yoyote anayekuja kila wakati unasema siye, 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 na huku unapiga magoti ukiomba ukisema Mungu nataka mume, nipe, nipe, anakuletea wanaume Kila aina, lakini bado unasema sie sie. Yaani unatafuta sababu ya kumuondoa huyu mwanamume. Kisha ukishamuondoa baadaye unaanza kulalamika, Mungu Baba, mbona hujanikumbuka, hujanikumbuka. Hata saa nyingine nakwambia naona kama Mwenyezi Mungu anakaa anaangalia anasema, jamani, huyu nimemletea wanaume karibu 10 wanampoza, hataki. Mungu wetu anaona vituko, lakini naye ni nani? Ni Mungu ambaye anatupenda kila siku, anatupenda, na hiyo ndio uzuri wake, na hiyo ndio uzuri ambao wake hata haiwezi kulinganishwa na mtu yoyote. Maana yuatupenda kiwango hata tukifanya vituko bado yuko nasi, yuatupenda. Hata alisema kwamba I will never leave you or forsake you. Ni sisi tu ndo tunamkosea, lakini bado ni Mungu wa upendo, Mungu wa huruma, Mungu anayetukumbuka kila siku. So madada, tusiringe kwenda kukunywa soda, kwenda date haimaanishi ya kwamba ndio huyo mume ushampata. Sikia, kuwa tayari kusikiza. Hata katika maandiko yenyewe inasema tuwe wavumilivu wa kusikiza. Mbarikiwe sana. Na msisahau kusubscribe, msisahau kulike na msisahau kushare. Mbarikiwe sana na muwe na jioni njema.